Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakushukuru sana kwa ajili ya wakati huu mwingine tena ambao umetupa katika jioni hii ya leo. Nami saa hii nasimama kama mtumishi wako mahali hapa Bwana, nikikaribisha uwepo wako wa Roho Mtakatifu mahali hapa Bwana. Uanze pamoja nasi na umalize pamoja nasi, pasiwepo na hata mmoja atakayetoka kama alivyoingia. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru, amen. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Amen. Kristo asifiwe. Amen. Unaweza ukaketi kwa dakika chache tulizonazo mahali hapa. Tulipata muda mrefu kidogo wa kukiombea, lakini tulipata nafasi ya kumuuliza Mungu sana, na tulitamani kufundisha somo fulani ambalo ni la kwa kila mtu ambaye anaweza kalisikia, lakini kuna kitu ambacho Roho Mtakatifu alikiweka ndani ya moyo wangu kukifundisha hicho kitu. Na ilipofika siku ya Jumapili nikapata taarifa askofu wa Anglikana ana ziara Ijumaa kubwa sana. Amina, nafikiri mnafahamu. Kama ufahamu inabidi unakuja kanisani. Amina, watu wa Mungu, ana ziara kubwa sana ya kuzindua mlima wa maombi. Nilikuwa sitaki kufundisha somo la maombi kabisa, nilikuwa nataka kufundisha masomo mengine, lakini nikawa nimepata maoni kabisa kufundisha hili somo la maombi, na hivyo baadaye nikagundua kabisa askofu siku ya Ijumaa atazindua mlima wa maombi. Kwa hiyo nikagundua hapa sitaki tena kumbishia Roho Mtakatifu, maana yake kuna kitu ambacho hatuwezi kuzindua mlima alafu ubaki watu hawajui kuomba. Amina, watu wa Mungu. Hatuwezi kuzindua mlima wa maombi alafu watu hatuwezi kupata nafasi ya kuomba. Kwa hiyo tuliambiwa kwamba utazinduliwa pale Ilindi Dinaria la Maiti. Amina, Ilindi Dinaria la Maiti kuna mlima wa maombi. Kama hujawahi kufika, hakikisha utafika pale upate maombi. Amina, watu wa Mungu. Sasa somo ambalo tutajifunza katika kipindi hichi lina kichwa kinachosema faida za kuomba kwa muda mrefu. Faida za kuomba kwa muda mrefu. Faida za kuomba kwa muda mrefu, faida za kuomba kwa muda mrefu. Na limekuwa ni somo ambalo nimepata changamoto kubwa sana, kwa sababu tunafahamu saa zingine watu wengi hawaamini sana katika maombi, wengine wanaamini katika wepesi wa maisha, mambo yanaenda tu kirahisi. Lakini pia kwa kweli kuna watu wengine ambao kwa kweli bila maombi hawawezi kufika mahali ambapo wamekusudiwa kabisa. Bila maombi hawawezi kufika mahali ambapo wamekusudia. Lakini pia kuna mkanganyiko mkubwa sana katika kanisa pia. Wapo ambao kabisa hawaamini katika maombi marefu, wanaamini katika maombi mafupi. Amina, nitakuonyesha na mistari yao kabisa. Wanaamini katika maombi mafupi, kuomba kwa dakika 2, dakika 3, lakini wapo ambao wanaamini katika maombi marefu. Amina, watu wa Mungu. Lakini moja ya kitu ambacho nitakuonyesha katika mistari ya kibiblia kabisa, mwisho wa siku watu hasa katika kizazi chetu tunachoangalia ni matokeo zaidi. Amina, watu wa Mungu. Sio ukubwa wa marefu, sio maombi yako yakiwa marefu sijui na vitu gani au yakiwa mafupi, lakini tunachoangalia ni matokeo zaidi. Na kumekuwa na changamoto kubwa sana hasa katika kanisa, hasa katika makanisa ambayo yapo Protestant, haya makanisa ambayo yapo chini ya CCT, kwa sababu ya kukosa yale matokeo yanayotakiwa sana katika maisha ya watu, hasa kwa wale ambao wanaomba maombi ya muda mrefu. Amina, watu wa Mungu. Sasa nataka hebu tuangalie neno kutoka katika kile kitabu cha Luka Mtakatifu sura ile ya 6. Luka Mtakatifu sura ile ya 6 mstari wa 12 mpaka wa 13. Luka Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 12 mpaka wa 13. Luka Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 12 mpaka wa 13. Maandiko yanasema hivi. Luka Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 12 mpaka wa 13. Maandiko yanasema hivi: Ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Hata kulipokuwa mchana, akawaita wanafunzi wake, akachagua 12 miongoni mwao ambao aliwaita mitume. Nataka tuangalie ule mstari wa 12. Ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Sasa ni kitu cha kawaida ambacho tunaamini tunafahamu wazi wote kabisa kwamba Yesu alikuwa anaishi maisha ya kimaombi. Alikuwa akiishi maisha ya kimaombi mara kwa mara, na saa zingine alikuwa akitoka katikati ya watu akienda mlimani, akishinda huko mlimani, akikaa kwa muda mrefu tu. Na hapa tunaona mojawapo ya kitu ambacho alikifanya katika huu muda, alikesha usiku kucha akimwomba Mungu tu.
Akimwomba Mungu tu. Sasa tunaona kitu cha msingi sana ambacho kabla sijaanza kukupa lengo la somo, kama Yesu alifanya kitu cha namna hii katika utumishi wake, katika maisha yake akiwa hapa duniani, maana yake hichi kitu kina umuhimu sana katika maisha yetu. Amina, watu wa Mungu. Kama Yesu aliamua kabisa kujitenga, akaamua kwenda mlimani, akakesha kabisa, na alienda muda wa usiku kabisa, akaenda muda wa usiku kabisa, akakaa muda huo kabisa hadi asubuhi, akawa anaomba tu. Baada ya hapo akaendelea na shughuli zingine. Kama kilifanya na kikaandikwa katika Biblia, maana yake hicho kitu kina umuhimu sana katika kizazi chetu. Sasa lengo la somo ili mpaka tutakapokuwa tunamaliza ile siku ya mwisho tupate at least ili lengo lile limeonekana katika maisha yako. Lengo la somo, lengo kubwa la somo ni kuongeza kiwango chako cha kujibiwa maombi yako, kuongeza kiwango chako cha kujibiwa maombi yako. Hilo ndilo lengo la somo. Pamoja na kwamba tutakuwa tuna siku maalum kabisa ambazo tutaomba kwa kweli kwa muda mrefu, tutakuwa na siku maalum ambazo tutafanya na maombi, lakini lengo mwisho wa siku tunapomaliza hili somo, uweze kuongeza kiwango chako cha maombi yako kujibiwa. Mtu wa Mungu, ninaposimama mahali hapa, nataka niseme wazi kabisa, kila mtu kuna maombi ambayo hajajibiwa. Amina, watu wa Mungu. Mimi mwenyewe kwa kweli kuna maombi hata dakika mbili zilizopita nilikuwa namwambia Mungu kuna ombi langu moja hujalijibu. Nilikuwa natoka kazini, kuna ombi nilikuwa namkumbusha Mungu kuna maombi fulani, pamoja na kwamba naenda kukutumikia, lakini kuna maombi yangu kadha wa kadha bado hujanijibu. Kitu gani ambacho nataka nikuonyeshe wazi kabisa, kila mtu kuna maombi ambayo anayo, kuna vitu ambavyo anavyo ndani ya moyo wake havijajibiwa mpaka leo hii. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Kwa mwisho wa siku tunataka tujaribu kupunguza. Kama ulikuwa una maombi 20 ambayo hayajajibiwa, mwaka huu kidogo yao yamepungua, yao yamebaki 10. Watu wengi sana sijui kama tunapata nafasi ya kufanya tathmini. Tunaenda karibia mwezi wa 6. Kila mwaka huwa tunaandika malengo ambayo tunatamani tutimize. Tunamuomba Mungu kwamba tunaamini haya malengo yatatimia mwaka huu. Lakini imekuwa ni kawaida tu kuandika kuandika, lakini si wengi sana wanapata nafasi ya kufuatilia. Na si wengi sana wanapata nafasi ya kufuatilia yale maombi ambayo kwa kweli niliomba kwa mzigo yakajibiwa na yale ambayo niliomba hayakujibiwa. Nataka nitoe wito katika maisha yako, mtu wa Mungu, tenga kabisa na uweke ratiba kabisa katika listi yako ya maombi ambayo unayo. Fanya tathmini, ni maombi mangapi ambayo nimejibiwa na maombi mangapi ambayo kwa kweli sijajibiwa. Ili unapofanya tathmini ya namna hiyo, ili uweze sasa kufanya kupunguza. Kama ni maombi mengi yamejajibiwa, ujaribu kujiuliza, hivi ni kwa nini ninaomba sana kwa bidii? Kwa nini ninaombea jambo fulani kwa bidii? Kwa nini halijibiwi? Ili ninapopata majibu ya namna hiyo yananisaidia kwenda mahali ambapo pana msingi. Sasa nataka niangalie mambo matatu ya msingi, mambo matatu ya msingi makubwa tu ambayo kwa dakika hizi chache ambayo yanaweza yakatuweka mahali pazuri na panaweza pakakuweka katika mahali ambapo panaweza kukufanikisha. Msingi wa kwanza ambao ndo nataka kuuweka ni kwamba jambo la kwanza kabisa ambalo nataka uliweke kama msingi, tambua wazi kabisa kuna watu hawaombi na wanapata mpenyo. Yaani hicho kitu natamani ukiweke ndani ya moyo wako, kwa sababu kinaweza baadaye kikaingia katika maisha yako kikakusumbua sana. Tambua kwa kweli kuna watu hawaombi kabisa na wanapata matokeo. Tutaenda vizuri tu kabisa na tutaelewana mahali pazuri kabisa, tutafika mahali tutaelewana kabisa. Ndilo jambo la kwanza kabisa ambalo nataka uliweke katika maisha yako na uliweke katika msingi wako, kwa sababu moja ya kitu ambacho utakapoanza kufanya maombi, jaribu la kwanza ambalo utaanza kukutana nalo, utakutana na watu ambao wao hawaombi kabisa na wana matokeo. Amina, watu wa Mungu. Utakutana na watu kabisa hawaombi kabisa, hawajui sijui maombi ya usiku, hawajui sijui kuna morning glory, hawajui sijui kwamba kuna ibada za nini, hawajui kuna swala la kufunga, lakini wana matokeo. Okay? Kwa mfano ukikuta wewe ni mwanafunzi, unakuta kuna wale ambao labda wapo chini ya UKWATA au wapo chini ya CASFETA au chini ya TYCS, inategemea na, lakini mara nyingi sisi tunakuwepo chini ya UKWATA. Wanakuta kabisa, unakuta wale kabisa, kuna wale ambao hawashiriki kikundi chochote kabisa shuleni. Amina, watu wa Mungu. Hawashiriki kikundi chochote cha maombi, lakini ukija kwenye matokeo huwakuti.
Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Kristo asifiwe. Nataka hicho kitu upate kukitambua ndani ya moyo wako kabisa kama msingi. Kwa nini nataka kukitambua kama msingi? Kwa sababu kisipokuwa kama msingi, kuna saa kinaweza kikatikisa imani yako. Kuna saa kinaweza kikatikisa imani yako, kwa sababu utashangaa bwana, kuna watu kwa kweli hamna kitu chochote ambacho wanafanya, wao wanaenda tu. Kuna watu kwa kweli kimsingi wao hawaombi swala la kazi, hawaombi swala la kupata tenda, hawaombi swala sijui la kupata biashara yoyote, hawamna maombi katika ajenda zao hizo. Wao wanachojua kabisa kwa kweli ni kuamka asubuhi vizuri, kufanya kazi kwa bidii, akishaenda akifanya vitu mambo yanaenda vizuri. Kristo asifiwe kabisa. Na nataka nikueleze hao watu wapo na utakutana nao. Sasa nataka nikueleze kitu kimoja ambacho kitakusaidia. Kuna kitu kingine ambacho katika hii point ni kwamba kuna watu ambao wasipoomba hawapati mpenyo kabisa. Watu wa kwanza ambao nimekuambia ni watu ambao hawaombi na mambo yao yanaenda. Amina, watu wa Mungu. Lakini kuna watu kwa kweli hawa wasipoomba, I say hawatoboi. Yaani huyu mtu unakuta ndo wale watu sasa kwamba akitaka kupata kazi inabidi asukume sana maombi ndo atapata kazi. Akitaka kupata labda kupata biashara inabidi asukume sana ndo atapata biashara. Akitaka kufaulu yaani huyu inabidi asukume sana maombi ndo atafaulu. Kwa wapo watu wa namna hiyo. Watu wa namna hiyo. Wako watu wa namna hiyo. Na hicho ni kitu ambacho natamani sana ukiona. Kwa mfano, mimi najaribu kusoma katika hii Luka sura ya 18. Hii Luka sura ya 18 ni mstari wa kwanza mpaka wa 5. Ni mstari ambao unanifikirishaga sana kuhusu wale watu ambao kwa kweli wakitaka kitu kidogo lazima waombe kweli, wasukume kweli katika maombi ndipo wapate. Katika Luka sura ile ya 18 mstari wa kwanza mpaka wa 5, maandiko yanasema hivi: akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Akasema, palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendeaendea akisema, nipatie haki yangu na adui wangu. Naye kwa muda alikataa, halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Kristo asifiwe. Kwa hiyo tunaona hapa huyu mjane, yani sio wale watu ambao kwa kweli ili wapate haki yao yeye ana relax tu, anatulia, mambo yanaenda. Huyu ni wale watu kwa kweli inabidi wapambane. Anaomba siku ya kwanza akijajibiwa, anaomba siku ya pili akijajibiwa, anaomba siku ya tatu akijajibiwa, anaomba siku ya nne akijajibiwa. Lakini kuna kitu kimoja ambacho nataka niweke balance, hasa kwa wale ambao utakutana na watu ambao hawaombi na mambo yao yanaenda. Mtu wa Mungu, katika maisha tulionayo hapa, hakuna mahali popote mtu anaweza akafanikiwa au akapata mpenyo bila kuwa na msingi wa kiroho nyuma yake. Amina, watu wa Mungu. Hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akafanikiwa bila kuwa na msingi wa kiroho nyuma yake. Kwa kuna watu wengine wanaweza wakawa ni kweli hawaombi, lakini nyuma yao inawezekana kuna maombi ya wazazi wao au kuna maombi ya watu fulani ambao wanaomba sana. Amina, watu wa Mungu. Kwa hiyo usije ukafikiri kwamba kwa sababu yeye anapata mpenyo ukafikiri kwamba huku nyuma hakuna maombi. Kunaweza kuwa kuna maombi mazito sana yamefanyika huko nyuma, labda ya wazazi wake au ya ndugu zake au ya babu zake, wameomba sana mbele za Mungu. Kwa hiyo kwa sababu huyu kijana yeye hajui chochote kinachoendelea, yeye anaona mambo yanaenda tu, anaona tu ghafla vitu vinafanikiwa tu, lakini kumbe kuna watu huku nyuma wamefanya. Lakini pia inawezekana kuna nguvu nyingine pia anaitumia ambayo wengine hawaijui. Amina, watu wa Mungu. Kuna nguvu nyingine pia anaitumia ambayo wengine hawaijui. Nilipata kesi moja kabisa, story ya kweli kabisa. Kulikuwa na jamaa mmoja alikuwa na maduka yake pale Kariakoo, vizuri tu, vizuri tu, na akawashirikisha watoto, wakaanza kuwashirikisha kwenye biashara kidogo kidogo tu, lakini mambo yakaenda akaenda, alafu baadaye yule mzee akafariki.
Sasa alipofariki, maisha yanaendelea, maisha yanaendelea, wakaenda kwenye msiba wakazika, baadaye wakarudi kwenye biashara. Waliporudi kwenye biashara, ba mdogo wao akawapigia simu akawaambia, bwana, kuna jambo nataka niwashirikishe. Kuna jambo nataka niwashirikishe. Sasa wale watoto wakasema, tushirikishe nini? Sisi tunajua biashara, tunajua mbinu zote za biashara hapa mjini. Akamwambia, lakini hata kama mnajua, rudini nyumbani, kuna jambo nataka niwashirikishe. Kuna jambo nataka niwashirikishe. Sasa wale watoto hawakuelewa hicho kitu. Amina, watu wa Mungu, hawakuelewa hicho kitu. Kwa hiyo wakaendelea kupinga, wakaendelea kumbishia yule baba mdogo, wakaendelea. Baadaye baba mdogo akasema okay, sawa, tutaendelea tutakachokiona kitakachokuwa. Sasa anashangaa watu ambao walikuwa wanafanya biashara, anauza milioni 8 kwa siku, akifunga mauzo milioni 8, kwa sababu Kariakoo biashara ni kubwa sana pale. Ghafla anakosa mteja. Sijui umepata picha ya namna hiyo, anakosa mteja. Sasa ni kitu kikawa kinawapa shida sana, kwa sababu baba alikuwa anaenda kanisani. Naenda sawa sawa, alikuwa anaenda kanisani. Kwa hiyo wakawa wanaamini kabisa kwamba baba kwenye uchumi wake alikuwa anamtegemea Mungu katika kanisa tu. Kwa hawakuwahi kufikiria vitu vingine. Kwa ni kitu kikawapa shida, kikawapa shida sana. Baadaye wakaamua kwenda kumuuliza yule baba mdogo, hivi mbona mambo hayaendi? Akawaambia, ndugu zangu, kulikuwa na jambo tunafanyaga ili mambo yaende. Bwana asifiwe. Lakini huyu mzee ukimwona kanisani haombi sana, si ndio? Na unaweza kusema mambo yake yanaenda bwana, mambo yake yanaenda vizuri, yanaenda vizuri, lakini kumbe kuna siri zingine ambazo hafanyeji, hashirikishi. Watu wa Mungu, Kristo asifiwe. Kristo asifiwe. Lakini msingi wa pili ambao nataka niweke kama msingi ndani yako, msingi wa pili, kwa nini tunaomba? Huo ni msingi wa pili ambao tunataka tujue. Kwa nini tunatakiwa kumwomba Mungu? Kwa nini tunaomba? Ndio msingi wa pili ambao nataka niweke katika maisha yako. Kwa nini tunaomba? Kwa nini tunaomba? Huo ndio msingi wa pili tunataka tuweke mahali hapo. Sasa sababu ya kwanza ya kwa nini tunaomba, tunaomba ili kupata majibu ya mambo tunayoyataka. Kupata majibu ya mambo tunayoyataka. Kupata majibu au vitu vya mambo tunayoyataka. Kupata majibu au vitu ya mambo tunayoyataka. Tukisoma katika kile kitabu cha Yakobo sura ile ya pili. Yakobo sura ile ya pili, mstari mzuri sana uko mahali pale. Yakobo sura ile ya pili. Yakobo sura ya pili ni mstari mzuri uko mahali pale na ina kitu kizuri sana mahali pale. Nataka tuangalie Yakobo sura ya 4, tuangalie Yakobo sura ya 4. Yakobo sura ya 4 mstari wa pili. Yakobo sura ya 4 mstari wa pili. Yakobo sura ya 4 mstari wa pili. Maandiko yanasema hivi: mwatamani wala hamna kitu, mwahua na kuona wivu wala hamwezi kupata, mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Maandiko yanasema hivi, mwatamani lakini hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata, mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi. Sasa naomba unisikize sana hapo, mtu wa Mungu. Kinachosababisha watu wakose kitu kimeandikwa pale kwenye sababu ya mwisho kabisa. Wanakosa vitu kwa sababu gani? Hawaombi. Amina, mtu wa Mungu. Hawana vitu kwa sababu gani? Hawaombi. Lakini pia akasema kitu kingine, wanaona wivu. Kwa nini? Hawaombi. Moja ya kitu ambacho natamani kuwashirikisha kama kanisa, na hasa wale ambao mnakuwa katika kanisa linapozidi kukua, mnatakiwa mkijue, mahali popote ukiona kuna mashindano, kuna vurugu, jua kuna watu wamepunguza kuomba. Amina, watu wa Mungu. Kuna watu wamepunguza kuomba, kwa sababu Biblia inasema hivi, mnashindana na kupigana. Sababu pale mwishoni imesema kwa sababu gani? Kwa sababu hamuombi. Kwa hiyo ukikuta labda vikundi vya kanisani, vikundi vya kanisani vinapigana, Vinachukiana, havisalimiani. Sababu kubwa ni nini? Hawaombi. Sasa nitakuja kueleza hapo baadaye. Sio kwamba karama hazifanyi kazi. Karama za kuimba zitaendelea kufanya kazi, utumishi utaendelea kufanya kazi, vitu vingine, sauti zitaendelea kufanya kazi, ila kuna vitu vitatokea katikati yao. Ghafla kutatokea mafarakano katikati yao. Amina, watu wa Mungu. Kutatokea wivu katikati yao. Mbona sawa sawa? Sasa ule wivu unatokea na mafarakano yanatokea, sababu kubwa ni kwa sababu hawaombi, sio kwa sababu hawaimbi vizuri. Wanaimba vizuri kabisa, wanafanya mazoezi vizuri kabisa, lakini kwa nini kunakuwa na mafarakano na mashindano ndani yao? Ni kwa sababu hawaombi. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Kwa hiyo sasa, na hichi ndicho kitu ambacho kinaleta shida sana. Ngoja niongee kitu kimoja kitawasaidia. Ndio maana napenda sana kuongea na watu ambao mnaweza wachache mnaweza kuwasaidia kitu hichi. Nimeona hichi kitu baada ya watu kukigundua, wakaanza mazoezi ya kuweka sheria ngumu kwenye kwaya. Kuweka sheria ngumu kwenye kwaya. Kuweka sheria za kufunga, kuweka sheria za kuomba. Maana sawa sawa, kuomba, funga, sheria za mikesha. Nikaona baadaye, nikaona kabisa vile hali zile, ile hali ya kawivu inaanza kutokea. Unajua ndugu zangu, unaweza ukafikiri ni rahisi. Kwa mfano wale wanaimbisha kusifu na kuabudu. Unaweza ukafikiri leo nimeimbisha watu wakabubujika, ukafikiri watu wote wamefurahi. Wengine wamepokea uwepo wa Bwana, ila huyu mtu mwingine moyoni mwake anabaki na kawivu. Kwa nini tu akiimbisha yeye? Kwa nini tu akiimbisha yeye? Kile kiroho kinakuwepo mahali pale kwa sababu gani? Kwa sababu haombi. Na ukiendelea kukiachilia kitakuwa kitanajisi nini? Kundi zima. Kristo asifiwe. Kwa hiyo nimeona mahali pengine wakaanza kabisa, ni lazima. Kuna kanisa moja tulienda kufanya huduma, nilishangaa sana kile kitu. Sijai kukiona mahali pengine. Mama katekista kabla ya ibada ni kikundi cha maombi, kama unahudumu siku hiyo lazima muombe lisaa zima ndio mje kuhudumu. Sasa unajua lisaa zima kwa makanisa yetu ni kanisa ni refu kwa kweli, ni kanisa ni refu. Lakini wewe kama unajua una zamu Jumapili una zamu Jumapili ya kuhudumu Jumapili, kimsingi kwa kweli lazima uwe na lisali moja la kuomba. Na nikaona wameenda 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 wameenda, ghafla wakaona lile kanisa linakuwa na huduma yao inakuwa vizuri, na hawezi ukasikia ile minong'ono ya chini kwa chini. Kwa sababu katika maombi kuna vitu ambavyo nitakuja kuonyesha. Unapoomba muda mrefu kuna vitu vinafanyika ndani yako wewe. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Kristo asifiwe. Kwa hiyo ni kitu ambacho lazima usikie. Kama unaona kabisa Bwana kuna vitu sina katika maisha yangu, sababu ya kwa nini huna hivyo vitu, Biblia inasema wazi ni kwa sababu ufanyeje? Hauombi. Okay. Sina kazi, sababu ni nini? Sasa unajua kuna kitu kibaya sana. Nitakueleza sasa. Anasema uombe, wakati asubuhi nimeliombea hilo jambo. Tunaenda sawa sawa, eh? Nimemwambia Mungu naomba kazi asubuhi. Halafu ukija ukaniambia ukasoma huu mstari unaweza ukausoma wa Yakobo 4:2. Hivi ni kweli sina kazi kwa sababu siombi? Mbona asubuhi nimeomba? Sasa ndo tunakuja hapa baadaye, aina za maombi ambazo unatakiwa kuomba hapo baadaye tutaziangalia. Amina, mtu wa Mungu. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Kwa hiyo ndicho kitu cha msingi sana. Ukishaanza kuona kuna wivu unaingia ndani yako, kuna majivuno yanaingia ndani yako, kuna chuki inaingia ndani yako, kuna hasira inaingia ndani yako, ukishaanza kuona vitu vya namna hiyo vinapata nafasi, jua ni kwa sababu hauombi. Ukiomba na kuhakikisha hivyo vitu haviwezi kupata nafasi, hasa katika kazi ya kumtumikia Mungu. Kristo asifiwe. Lakini sababu nyingine ya pili ya kwa nini tunaomba, sababu nyingine ya pili ni ili kuwasiliana na Mungu na kutengeneza mahusiano. Sababu nyingine ya pili ni ili kuwasiliana na Mungu na kutengeneza mahusiano. Watu wa Mungu, vitu vingi sana nataka niviongelee mahali hapa, lakini nataka nikwambie kitu kimoja kwa kifupi sana, afu nitakupa mistari yake. Kuna vitu hauwezi kujibiwa na Mungu ukienda kwake kama Mungu. Naomba unisikize kwa makini hapo. Kuna vitu hutokaa uvipate ukienda kwake kama Mungu.
Na yeye amesema kuna vitu vingine ukitaka kuvipata njoo kwangu kama mwana na baba. Tunaenda sawa sawa? Ndio maana aliposema ukitaka kupata riziki ya kila siku utakiwa uende kwake kama Mungu. Amina watu wa Mungu. Unatakiwa uende Baba yetu uliye wapi? Mbinguni. Sasa hauwezi kumwita mtu baba ambaye hauna naye mahusiano. Amina watu wa Mungu. Hauwezi kumwita mtu baba ambaye hauna naye mahusiano. Watu wote wanaweza kumwita mtu Mungu. Biblia inasema hivi, yeye ni Mungu wa wote wenye mwili. Maana yake kila mtu ni Mungu huyu. Yaani mtu yote akishakuwa na mwili duniani anamfaa kumwita yeye Mungu. Lakini kuna vitu hauwezi kuvipata mpaka ubadilishe nafasi umwite kama baba. Na hauwezi kumwita baba mpaka wewe uwe mtoto wake. Amina watu wa Mungu, tuko mahali hapa. Amina watu wa Mungu. Na hichi kitakusaidia sana kwa sababu kwa nini kwa mfano ukisoma hiyo Yeremia 32:27, Yeremia 32:27 inasema mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Sasa Mungu akiwa wa wote wenye mwili, wasomaji wa Biblia, Yeremia 32:27, Yeremia 32:27, Yeremia 32:27. Sasa Mungu akiwa wa wote wenye mwili, hivi mtumishi, tunakumbuka kuna malaika walishuka wakafanya dhambi na wanawake mahali hapo, wakazaliwa wapi? Hawa nao ni Mungu wao, kwa sababu walipata mwili. Tunaenda sawa sawa. Na katika kitabu cha Luka kinasema hivi, katika zama za mwisho hawa watu watarudi tena. Sina nafasi ya kukuonyesha hicho kitu. Yaani kuna watu ambao nyinyi mnaona ni watu, lakini kiukweli sio watu, ila tu wamevaa miili ya nini? Ya binadamu. Wale ambao mnatembea kwenye huduma kama mwalimu ya deliverance wanafahamu. Kuna watu unaweza ukakemea pepo, halafu baadaye ukaja ukagundua hili sio pepo. Ni mtu kabisa limevaa mwili. Sasa huku mtaani labda niongee kwa lugha ya unakutana na jini ambalo limevaa mwili. Sawa sawa. Sasa kitu chochote kikishavaa mwili kinafaa kumwita huyu ni Mungu, kwa sababu yeye ni Mungu wa wote mwenye mwili. Sasa sikiliza, ndio maana nakwambia hivi, kuna maombi hawezi kujibu kama Mungu kwako, kwa sababu kila mwenye mwili anaweza akaomba na akapewa. Kwa hiyo atengeneze mahusiano sasa, inabidi abadilishe, atengeneze, aitwe kama baba. Kwa kuna vitu ukitaka kuvipata, hasa vitu vya kiuchumi, na gusia tu vitu vichache, lazima uende kwake kama baba. Na Yesu alifundisha hicho kitu, Baba yetu uliye mbinguni. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Kristo asifiwe. Kwa hiyo ni kitu ambacho kina kitu ambacho lazima ukitengeneze mara kwa mara, utengeneze mara kwa mara, kikuwekee ndani ya moyo wako kwamba kwa kweli kuna nafasi ya mimi na Mungu, lazima nitengeneze mazingira ya kukaa kama baba na mimi niwe mtoto, mimi niwe kama mtoto. Na ili niwe kama mtoto, maana yake maisha yangu mimi na yeye ya kimahusiano lazima yawe mazuri. Mahusiano yangu mimi na yeye lazima yawe mazuri. Kama mahusiano ni mabaya na baba yako, huwezi kupata kitu. Amina watu wa Mungu. Kwa hiyo ukitaka Mungu akujibu kama baba vizuri, lazima wewe na yeye mkae kwanza vizuri. Hauwezi ukamwendea tu baba hivi hivi. Wiki kadha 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 nilikuwa nikupe ushuhuda utakusaidia. Kuna mtoto mmoja alifanya vurugu kubwa sana. Fanya vurugu. Alikuwa ameahidiwa na watu huko mtaani kwamba kuna sehemu tutakupa kazi. Kwa sasa kwa sababu ameshaona amepata kazi na mwalimu anafahamu pale, mtoto akishajua kaufundi kadogo, yani anaona kama anajua kila kitu hapo. Kwa hiyo akaleta vurugu kabisa, akatukana na wazazi kabisa. Unaona mtu amepata kafursa akatukana na wazazi. Lakini yule mzazi nakumbuka ana moyo mzuri sana. Akasema haya ni mambo tu ya mwana mpotevu, atarudi, mimi namsubiri arudi. Hakutamka laana, hakutamka chochote. Kwa yule mtoto akaenda akapambana huko kitaa, akapambana kweli, akapatapata hela mara ya kwanza, lakini baadaye zikaanza kuisha, ili zikarudi. Zikarudi. Sasa ziliporudi akaja pale sehemu ambapo tunafanyia kazi, akasema, bwana, mimi nimeamua kurudi shule. Nimeamua kurudi shule, kwanza nimegundua nimekosea, lakini ninaona aibu kwenda kumface baba yangu, kumwangalia baba yangu, maana nilimtukana nikifikiri ananichelewesha. Nikasema sawa, ni kweli tunaweza tukakupokea, lakini kuna swala la kulipiwa ada na nini vitu vingine. Akasema naombeni sasa ninyi Mnisaidie kwenda kuniombea msamaha kwa baba yangu. Sasa sikiliza, kuna kitu ambacho nilijifunza sana kwa yule baba. Tulivyoenda kwa baba yake kumwombea msamaha yule mtoto, yule baba alisema hivi, mimi niko tayari kumlipia ada zote, nafahamu ni mwanangu, lakini siwezi kumlipia kwa sababu sijawasiliana naye miezi kama 6. Naomba aje nyumbani nimuone kwanza ndo nimlipie aendelee na masomo. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Kwa hiyo huyu mtoto pamoja na kwamba anataka faida za yule baba yake, anataka pamoja na kwamba alikosea na baba yake ameshamsamehe, lakini bado baba anasisitiza, njoo kwanza nyumbani nikuone, tusameane vizuri. Swala la ada nitalipa, halina shida, lakini mahusiano kwanza. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Sasa nimejaribu kueleza hichi kitu kwamba kwenye swala ya baba yetu Mungu anatafuta mahusiano kwanza. Usiitumie sala ya baba yetu kabla hujatengeneza ndani ya moyo wako. Amina. Ukishatengeneza ndani ya moyo wako ndipo unaweza kuitumia sala ya baba yetu na inaweza ikafanya kitu kizuri mahali hapo. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Lakini faida nyingine ni kupata maelekezo ya nini cha kufanya. Kupata maelekezo ya nini cha kufanya. Kwa nini tunaomba? Ndilo jibu ambalo nataka nikujibu hilo swali. Kwa nini tunaomba? Kwa nini tunaomba? Kupata maelekezo ya nini cha kufanya. Kupata maelekezo ya nini cha kufanya. Hebu tufungue kitabu kile cha Isaya sura ya 30. Isaya sura ya 30. Isaya sura ya 30. Isaya sura ya 30. Isaya sura ya 30 mstari wa 21. Isaya 30 mstari wa 21. Isaya 30 mstari wa 21. Maandiko yanasema hivi, na masikio yako yatasikia neno nyuma yako likisema, njia ni hii, ifuateni, mgeukapo kwenda mkono wa kulia na mgeukapo kwenda mkono wa kushoto. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Ninachotaka nikwambie nini? Katika maisha haya kuna vitu kwa kweli hatujui tunatakiwa tufanye nini. Kwa mfano, hujui natakiwa nifanye kazi kampuni gani, hujui natakiwa nifanye kitu gani, hujui natakiwa nilime kitu gani. Wiki mbili nilipata ushuhuda mmoja ulinifurahisha sana mahali fulani kwamba kuna mtu yeye aliamua kutokulima, pamoja na kwamba mvua zinanyesha vizuri kabisa mwaka huu. Yeye moyoni alisikia kutokulima. Unajua ni lazima unamsikia Roho Mtakatifu. Amina, watu wa Mungu. Anasema kuna shamba langu fulani hapa hapa Dodoma kabisa, kuna shamba langu fulani kwa kweli mimi nimejisikia kutokulima na mvua zinanyesha vizuri kabisa. Yaani huoni kabisa sababu ya kwa nini haulimi. Huoni kabisa sababu za kwa nini asilime. Lakini wakati nimefika pale akawa anaeleza huo ushuhuda. Kilichotokea ni kwamba watu wengi wakalima katika lile eneo, wamelima wengi sana, wakakodi maeka na maeka. Alafu kuna kosa moja likatokea. Kuna kosa moja likatokea, ghafla ikaja ikagundulika maji yalikuwa na kemikali fulani. Mahindi yameshachanua na zile alizeti zimeshachanua maeneo yale vizuri kabisa, lakini maji yalikuja yalipata kemikali fulani. Maana hiyo kemikali kuna mahali ilitoka. Amina, watu wa Mungu, kuna mahali ilitoka. Ghafla tu maji yamekuja na kemikali yakaua mazao yote. Amina, watu wa Mungu, yakaua mazao yote. Lakini huyu mtu mwanzoni alianza kusikia kabisa moyoni, pamoja na kwamba mvua zinanyesha vizuri, hamna kulima, alisikia. Sasa katika maisha haya tunahitaji sana kuishi maisha ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Tukiishi kwa kubahatisha, mambo yatakuwa ni magumu sana, watu wa Mungu. Lazima ukae uweze kujua kabisa Roho Mtakatifu anakushuhudia, Bwana, katika wakati fulani fanya kitu fulani, katika wakati fulani nenda kafanye kazi mkoa fulani, katika wakati fulani nenda kafanye shughuli fulani. Na watu wengi sana hawapati nafasi ya kupata hicho kitu kwa sababu hawaombi. Amina, watu wa Mungu. Maana yake ni tukirudi katika ile Yakobo 4:2, hauna kwa sababu nini? Hauombi. Hauna maelekezo kwa sababu hauombi. Haujui kwamba unatakiwa ufanye biashara gani kwa sababu ufanyeje? Hauombi. Ukiomba utapata haya maelekezo kwamba fanya kitu hichi, fanya biashara hii, nafanya kitu kingine ambacho kinaweza kikusaidia. Nimeona watu wengi sana ambao kwa sababu tu ya kufanya maombi, tutakuja kujifunza hapo mbeleni, maombi ya kumuuliza Bwana mara kwa mara, ya kumuuliza Bwana mara kwa mara, Mungu amewapa maelekezo ambayo walipoyatii Mambo yanaenda vizuri. Watu wa Mungu, naomba niliseme hili, nafikiri mnaona dunia inaenda. Amina, eh? Dunia inaenda vizuri, eh? Ha. Biblia inasema dunia imewayawaya. Amina. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida, vitu vinapotokea vinashtua saa zingine. Unalala jana bei ilikuwa hii, kesho imekuwa hii, unabaki unauliza hii imekuwaje? Sasa kitakachokusaidia mtu wa Mungu sana hasa katika kizazi hichi ni kumuuliza Mungu. Amina, watu wa Mungu, kumuuliza Mungu nifanyeje? Ukisoma katika kile kitabu cha Mwanzo sura ya 26 mstari wa kwanza mpaka na kuendelea kule, kulikuwa na matatizo kwa kipindi kile. Njaa ndio ilionekana ni tatizo la kiuchumi, lakini kwa kizazi chetu njaa tunaweza kusema ni tatizo la nini kiuchumi katika kipindi chetu. Matatizo ya kiuchumi yalikuwa haya haya ambayo unayaona. Amina, watu wa Mungu. Sijui kama Mungu atanipa nafasi ya kuviongelea hivyo. Kwenye Biblia kulikuwa na matatizo ya kiuchumi zaidi ya 7 ambayo yamerekodiwa kabisa. Matatizo ya kiuchumi ambayo dunia ilipitia kabisa kwenye Biblia yameandikwa. Lakini nataka niliongelee la Mwanzo 26 ni kwamba kulikuwa na tatizo la kiuchumi. Njaa imetokea, kuna chakula, una utajiri mkubwa, lakini mambo hayaendi vizuri kama yanavyoenda. Isaka akaanza naye kutapatapa. Tunaenda sawa sawa? Kaanza kutapatapa, nifanyeje, nishike huku, nishike hichi, nishike hichi, labda nijaribu kukimbilia kwenye biashara hii, labda nijaribu kukimbilia kwenye kilimo hichi, labda nijaribu kukimbilia kwenye mji mwingine, naweza nikafanikiwa kule. Isaka alijaribu kila aina ya mbinu, lakini mwisho wa siku zilifeli. Mungu akampa mbinu moja tu ya kurudi mahali pale pale ambapo amekaa. Akarudi mahali pale. Sasa alipewa mbinu ya ajabu tu ya kupanda mazao na kufukua visima. Kristo asifiwe. Akapewa mbinu ya ajabu tu ya kupanda mazao na kufukua visima. Hivi ushaifikiri mtu wa Mungu kweli? Sasa hivi Mungu aje akupe wazo. Nenda Kibaigwa kanunue shamba. Wangapi wako tayari kulitii? Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Kristo asifiwe. Wangapi wako tayari kabisa kwenda kulitii kwamba nimepewa maagizo nikanunue shamba sasa hivi na niweze tu kulima mahali hapo? Wengi watu wa Mungu hawapo tayari kutii hayo maelekezo. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Naomba sasa tuangalie msingi wa tatu. Leo tunaweka msingi. Amina, watu wa Mungu. Naomba ni somo la maombi kwa sababu kuna mlima wa maombi umezinduliwa, unazinduliwa siku ya Ijumaa. Tunataka watu wewe mnaenda kuomba. Amina, watu wa Mungu. Watu mnaenda mnajimwaga pale mnaomba. Pamoja na kwamba mtaomba kanisani na vitu vingine, lakini tupate kiu ya kuomba kwa msingi sana. Lakini msingi wa tatu ambao nataka niuweke ni kujifunza maisha ya maombi kwa Yesu Kristo. Kujifunza maisha ya maombi kwa Yesu Kristo. Kujifunza maisha ya maombi kwa Yesu Kristo. Tumwangalie Yesu Kristo alivyokuwa anaomba. Amina, watu wa Mungu. Tumwangalie Yesu Kristo alivyokuwa anaomba. Hii itatusaidia sana ili hata tunapofanya tathmini yetu tunaweka kitu kikubwa katika maisha yetu. Sasa naomba nisikize kwa makini. Yesu kuna namna ambavyo alikuwa akifanya maombi. Amina, watu wa Mungu. Alikuwa akifanya maombi kwa namna ambayo wanafunzi wake walivutiwa. Amina, watu wa Mungu. Yaani alikuwa anafanya maombi hadi wanafunzi wake wakavutiwa. Wakavutiwa, wakamfuata wakamwambia, "Aise, tunaomba na sisi utufundishe kusali kama Yohana alivyofundisha wanafunzi wenzake nini? Kusali." Amina, watu wa Mungu. Amina, watu wa Mungu. Tunaomba utufundishe na sisi kusali kama ambavyo Yohana alifundisha wanafunzi wake kusali tu. Amina, amina, tuendelee. Amina. Kwa hiyo ninachotaka uone mahali hapo ni kwamba Yesu alifuatwa kabisa na wanafunzi. Tuko pamoja hadi hapo, watu wa Mungu? Alifuata kabisa na wanafunzi, wakamwambia, Bwana, tunaomba kwa kweli tufundishe kusali. Jambo la kwanza ambalo nataka ulipate mahali hapo, swala la kusali linafundishika. Amina, watu wa Mungu. Yaani ni lazima uwe na hichi kitu cha kujifunza mara kwa mara, cha kujifunza Mara kwa mara. Nitakuja kueleza kitu kimoja ambacho kilitokea wakati fulani ambapo tupo. Amina watu wa Mungu. Amen. Sasa tuendelee. Kwa hiyo nilichokuwa naendelea kusema ni kwamba kuna namna Yesu alikuwa anaomba ambapo ilivutia watu kujifunza. Ilivutia kabisa watu kujifunza. Ndio maana nasema tujifunze maisha ya kimaombi ya Yesu. Na hawa watu, wale wanafunzi walifanya tathmini, walikaa wakafanya tathmini. Maana yake waliangalia Yohana alipofundisha na wakaangalia pia matokeo ya Yohana. Yohana anawafundisha wanafunzi kuomba na wanafunzi wale wa Yohana wanaomba, wakaangalia yale matokeo yao wanayopata. Lakini wakaangalia matokeo ya Yesu wakaona kuna utofauti. Ndio maana hawakwenda kwa wanafunzi wa Yohana kujifunza kusali. Walienda kwa Yesu kwa sababu lengo, kumbuka lengo nilokueleza, lengo ni kupata matokeo. Amina watu wa Mungu. Si swala tu la kuomba, lengo ni kupata matokeo. Kwa hiyo walikaa wakafanya tathmini kabisa ya kutosha. Wameshamwangalia Yohana alipofundisha wanafunzi kuomba na wakaangalia matokeo waliokuwa nayo, na wakamwangalia Yesu anavyoomba na wakaangalia matokeo waliokuwa nayo. Wakasema Yesu kwa kweli tunaomba utufundishe na sisi kusali. Amina watu wa Mungu. Na kwa nini nataka nikiweke kitu cha msingi katika maisha yako? Swala la maombi ni swala linafundishika watu wa Mungu. Ni swala linafundishika kabisa. Labda baadaye nitakuonyesha vitu vichache tukipata Mungu akitupa nafasi siku zinazoendelea. Ni swala linafundishika kabisa. Kuna vitu katika utumishi kwa kweli, unajua kuna kipindi fulani nilikuwa tunatumikia Mungu. Kwa kitu fulani nikawa nakiangalia nikaona kama hakiendi sawa. Pamoja na kwamba unahubiri, unafanya vitu vizuri vinaenda, lakini kuna kitu unaona hakiendi sawa. Nikapata nafasi ya kukutana na mtumishi mmoja na huduma ya ualimu. Aliniambia kitu kimoja kikubwa sana ambacho kimenishangaza sana. Anashangaza sana kwenye jinsi unavyoombea ibada ambayo unaenda kufundisha. Amina watu wa Mungu. Jinsi unavyoombea ibada unaenda kufundisha. Wangapi wana huduma ya ualimu hapa? Kama una huduma ya ualimu, nyosha kitu, nitakueleza kitu. Walimu, amina. Wainjilisti. Wainjilisti wapo wengi. Sasa kuna kitu kimoja ambacho nataka nikiweke ndani ya moyo wako. Amina watu wa Mungu. Huduma kwa mfano ya ualimu inavyoombewa, kama huduma ni mwalimu anaenda kuhudumu, anavyoombewa ni tofauti sana na huduma ya kiinjilisti. Tofauti kabisa. Tofauti kabisa. Amina watu wa Mungu. Ni tofauti kabisa. Na ukipata nafasi utaona kabisa moja ya kitu ambacho utamwomba Mungu, kwa mfano kama una huduma ya ualimu, kama unaenda kuhudumu, moja ya kitu ambacho unatakiwa muombe Mungu sana, akupe waombaji wenye huduma ya ualimu. Kwa sababu wale kuna kitu wanakiona ambacho watu wengine ambao hawana hiyo huduma hawakioni kirahisi. Mnaweza mkaomba wote sawa kwenye kundi, lakini ukiwa umeombewa labda kwa mfano na watu wenye huduma ya kinabii, alafu unaenda kusimama labda ni mwalimu, utaona utofauti. Kwa sababu wale wanaona kinabii au wanaona kiinjilisti, kuna kitu hawatakiona kutokana na jinsi ambavyo unakiona. Kristo asifiwe watu wa Mungu. Kwa hiyo alinifundisha hiyo kitu mtumishi, ananiambia bwana, ukitaka kuna vitu fulani ukitaka kutoboa, unapokaribia kusimama, omba Mungu akuinulie watu wenye huduma ya ualimu wakuombee. Lakini sasa mbona alikuwa na watu wengi wananiombea? No. Sio swala la watu wengi wanakuombea, kwa sababu wale wanapoomba kuna kitu hawakioni kama wewe unavyokiona. Kristo asifiwe watu wa Mungu. Kristo asifiwe watu wa Mungu. Kuna kitu wao hawakioni kama wanavyokiona. Hicho kitu nikakiona pia kwenye huduma ya mtumishi wa Mungu mwalimu pale, Mwalimu Kasege. Kuna namna ambavyo wenye huduma fulani ya ualimu kuna training ya jinsi ya kuomba wanafundishwa. Amina watu wa Mungu. Kuna maombi ya general, watu wataomba wengi, mtaomba wote, waombaji wa zamiani mtaomba, lakini kuna wale ambao wana ile kitu, kuna maombi mengine wana, kwa sababu wale wanaona changamoto za ualimu kirahisi ambazo wengine hawazioni. Kristo asifiwe watu wa Mungu. Wengine hawazioni. Kwa hiyo ukikuta kwenye maombi unaweza kukuta watu wamekaa masaa 7 wanaombea mtumishi, lakini hawaombi kutokana na kile kitu, changamoto mtumishi anazoziona kwenye hiyo huduma. Kristo asifiwe. Waambie jamani, hii ni shule ya huduma. Amina watu wa Mungu.
Mwambie jirani yako hii ni shule ya huduma. Kwa hiyo ni kitu kwa mfano, unaenda kwenye mkutano wa Injili, unaenda kuchapa Injili. Ukatafuta walimu ndio waongoze maombi muda mrefu kwenye hicho kitu. Kuna kitu utashangaa. Walimu hao wanavyoona wanataka utulivu. Ni kitu cha kwanza kabisa kinatafutwa. Sasa wewe mwinjilisti saa zingine unataka amsha amsha. Hayo maombi hayafanani. Amina watu wa Mungu. Hayafanani. Hayafanani. Wewe unatamani watu. Kristo asifiwe. Nguvu za Mungu zitembee wapone. Ni kitu sahihi kabisa kwenye uinjilisti. Lakini kwenye walimu haoni kwa namna hiyo. Sasa ukiwa na watu wanaomba kwa namna hiyo, lazima muombe Mungu mara kwa mara. Lakini tulijifunzaje? Nilienda kwa mtu akanielekeza hicho kitu. Na hawa watu pia, na nitoka mwambie wanafunzi walienda kwa Yesu akawaelekeza namna ya kuomba. Kristo asifiwe watu wa Mungu. Sasa nisikilize, kuna vitu ambavyo nataka tumalizie hapa ili tuweze kupata nafasi wakati mwingine tuendelee kesho. Kuna vitu ambavyo Yesu alikuwa anafanya. Kuna mahali Yesu alifanya sala. Sawa eh? Kuna mahali alifanya maombi, lakini kuna mahali alifanya maombezi. Na vitu vingine ambavyo tupata nafasi ya kuvitaja. Kuna sehemu zingine alifanya matamko, sehemu zingine aliachilia tu nguvu bila kufanya chochote. Lakini hayo ndio maeneo ambayo nataka uangalie. Alifanya sala, kuna sehemu alifanya maombi, kuna sehemu alifanya maombezi. Hivyo vitu vyote nataka nikwambie vilifundishwa kwa hawa wanafunzi. Amina watu wa Mungu. Vilifundishwa kwa hawa wanafunzi. Sasa sikiliza, wanafunzi walipokuwa wengi, walipomfuata Yesu, amina watu wa Mungu, walipokuwa wengi wakamfuata Yesu, wakamwambia tufundishe na sisi kusali. Aliwafundisha tu swala la sala ya Baba yetu. Tunaenda sawa sawa? Simpo wanafunzi wengi, wanafunzi 500, saa zingine sehemu zingine wanakuwa 120, sehemu zingine wanakuwa wanafunzi 12. Anafundisha ile sala ya Baba yetu. Lakini hebu tuambiane ukweli. Tumesoma hapa mwanzoni kabisa jamani, si ndio watu wa Mungu, ile Luka 6. Hivi kweli Yesu amefundisha sala ya Baba yetu? Alafu akaenda Luka 6:12 mpaka 13. Akakesha usiku kucha. Alikuwa anasema tu sala ya Baba yetu. Tuko pamoja watu wa Mungu hadi hapo. Maana yake kuna kitu ambacho walifundishwa hakukimalizia. Tuko pamoja hadi hapo. Kuna wanafunzi ndio walifundishwa, bwana, wewe ukitaka kusali sema sala ya Baba yetu. Ukitaka kusali sema sala ya Baba yetu. Ukitaka kusali sema sala ya Baba yetu. Na wale wanafunzi walikuwa wanaisema vizuri sana. Siku moja likalipuka pepo likawashinda. Unajua tulikuwa tunapiga sala ya Baba yetu, lakini mambo hayaendi. Kristo asifiwe. Ikabidi warudi tena kuchukua hivi, hakuna sala nyingine ambayo inafanyika. Mbona sisi tumejaribu kufanya na hakuna kitu kingine? Pale aliwafundisha kitu kingine. Pamoja na kwamba unasema sala ya Baba yetu, bidi uongeze na maombi kidogo, lakini pia uache kula nini? Chakula. Si ndio watu wa Mungu, tunaenda sawa sawa? Nasema vitu vingine jamani havitoki isipokuwa umefunga na kuomba. Lakini pale mwanzoni kwa kweli hakuwaambia hicho kitu. Sasa tuko waombaji makanisani, saa zingine tumebaki kwenye lile fundisho la kwanza la msingi ambalo Yesu alifundisha kusali tu. Lakini nataka nikwambie, yeye mwenyewe alienda kufanya maombi masaa 12, hakusali tu peke yake. Kuna kitu kingine alifanya cha maombi. Sasa katika wale wanafunzi ukimwangalia Petro, Yakobo na Yohana, wao aliwafundisha maisha ya maombi. Walipokuwa wanafunzi wote, wanafunzi wengi, aliwafundisha sala ya Baba yetu. Walipokuwa wanafunzi wachache, akawafundisha mambo ya maombi. Na walikuwa wanafeli kwa sababu Yesu alikuwa akiomba kila mara, wakienda kuomba wanaanza naye alafu wanalala. Maana yake nini? Yesu alikuwa anaomba muda mrefu sana. Hilo somo alikuwa hawafaulu vizuri, kwa sababu alipoenda wakati anabadilika sura mlimani, Petro, Yakobo na Yohana walikuwa wamelala. Amina watu wa Mungu. Yesu anapiga maombi mpaka anabadilika sura na nguo, wao jamaa wamelala. Lile somo lilikuwa linaingia, lakini ni gumu, kwa sababu tunaona sisi tumezoea ile notes za sala ya Baba yetu, tumezoea notes za sala ya Baba yetu. Hili somo ni gumu, lakini maombi ambayo yanaweza yakasababisha mtu akabadilika, akapata mng'ao mpya, akapata sura mpya na kutambulika kupya, yanahitajika maombi marefu. Hilo kwa kweli Petro hakulipata vizuri, akawa analala, lakini aliendelea kufundishwa mpaka akalielewa.
Kristo asifiwe. Kitu gani nachotaka nikwambie? Kuna wanafunzi walifundishwa kusali, kuna wanafunzi walifundishwa kuomba, lakini kuna wanafunzi walifundishwa jinsi ya kufanyia maombezi. Kusoma katika ile sehemu nyingine anasema akawaita, akawapa mamlaka na amri, tunaenda sawa sawa, juu ya wote wenye pepo na juu ya magonjwa yote. Maana alifundisha jinsi ya kufanya maombezi. Kristo asifiwe. Lakini baadaye sasa akafundisha kufanya matamko. Kitu gani ambacho nataka nikwambie? Hivi vitu ni tofauti. Ukisoma katika Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa kwanza na wa pili, maandiko yanasema hivi, kuna maombi, maombezi, sala na dua. Anaenda haraka. Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa pili. Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa pili. Pale unaona vitu vikitajwa vingi pale, kuna maombi, kuna maombezi, kuna sala, kuna dua. Ni vitu tofauti kabisa na vinahitajika kwa wakati tofauti tofauti. Ni kazi yako sasa, mtu wa Mungu kama wewe, kujua kinahitajika nini wakati huu. Amina, watu wa Mungu. Ni kazi yako kujua. Na msisitizo wetu wa somo mahali hapa, watu wa Mungu, si kusema tu sala. Nataka nikueleze kitu kimoja. Sala ya Baba yetu ni sala nzuri, lakini ilifundishwa kwa wanafunzi wengi. Lakini wale aliowapenda aliwafundisha maisha ya kimaombi. Na ningepata nafasi ningekuonyesha jinsi maisha ya kimaombi ambavyo alimfanya Petro akawa ni mtu ndiye ambaye akawa ndio kiongozi mkubwa sana katikati yao, kwa sababu alikuwa anaishi maisha ya kimaombi. Kwa sababu kuna vitu Yesu alikuwa anavifanya kwa siri, alikuwa havifanyi mbele ya watu. Sasa ni jukumu lako wewe kama wewe. Kuna maisha ambayo ukitaka kuyaona sasa, kuna ushindi ambao ukitaka kuona, tutakapoanza kuzitaja zile faida kuanzia siku ya kesho kwamba faida za kufanya maombi ya muda mrefu ni zipi, tuzitaje kwa kuangalia mistari, kwa kuangalia mistari na mistari ya Biblia ambayo tunataka. Ninachotaka upate niyo picha, Mungu anakuita na wewe katika kundi la wanafunzi wachache atakaowafundisha maisha ya maombi. Wengi watabaki kwenye sala ya Bwana, lakini wachache wataitwa kwenye maombi, maisha ya maombi. Nao ni Petro, Yakobo na Yohana. Ni maombi yangu katika jina la Yesu, uwepo mmoja wapo katika wiki hii. Sema amina. Kwa usishangae kitu cha namna hii. Usishangae kitu cha namna hii. Kanisa linaweza likawa na watu wengi sana. Inapofika kwenye kujifunza maisha ya kimaombi huwa ni wachache sana. Nimepata nafasi ya kwenda hata zile huduma ambazo nyingine najua mnazifahamu, mnaziona hata kwenye TV. Napoona mtumishi anafanya kazi nzuri ya Bwana, furaha yangu si ile kazi. Natamaniji nikutane na waombaji wake, niangalie jinsi anavyoiandaa ibada. Amina, watu wa Mungu. Ndicho kitu ambacho yaani kila ninapoendaga kwa mtumishi yote mahali ambapo mnaona Mungu anamtumia vizuri, kitu cha kwanza natamani nijue anavyoiandaa ibada. Nakumbuka kipindi fulani nilipoona ule ufunuo wa amina, watu wa Mungu, wa sakramenti, wa kuona watu wanaenda wanashiriki sakramenti alafu wanapona. Nafikiri ni mara ya kwanza kabisa ndio wakati anaufundisha mwalimu Kasebo alikuwa anafanya kwenye kipindi cha maombi. Kwa mara ya kwanza nilikuwa naona hicho kitu. Sasa hivi nimeona inafanyika maeneo mengi, ni kitu kizuri, tumpigie Yesu makofi kwa ajili ya hicho. Amina. Lakini mimi furaha yangu haikuwa kwamba unashika divai, unashika mkate, unakunywa, unapona. Nikasema hii ibada inaandaliwaje? Amina, watu wa Mungu. Na nilimwomba Mungu sana. Nilimwomba Mungu sana. Nakumbuka mwaka huo ilitokea tu, sijui ilitokea kitendo, Mungu kwa sababu alikuwa anajibu maombi. Nikajikuta tu na mimi nimechaguliwa, twende ukaandae sakramenti. Sasa mawazo yangu mimi ni nini? Ni kwenda tu kuchukua vikombe, kupanga, kuweka divai na mikate. Nataka nikwambie hata sikupanga. Kumbe wanaoenda wale wanaokuja kupanga ni wa mwisho kabisa. Amina, watu wa mwingine. Yaani wale ni wa mwisho kabisa. Kuna watu wanapokuambia tukaandae sakramenti, hawaendi kuandaa kwa kupanga mikate.
Ni kwamba unaambiwa leo hautokula. Sasa mbona sikuambiwa? Bwana Yesu asifiwe. Leo hautokula, utakuwa kwenye maombi kuiombea sakramenti ya kesho. Ni kitu ambacho nilikuwa sijawahi kukiona. Kristo asifiwe. Ndio maana nasema kwamba kadri kanisa linavyozidi kukua, Mungu kuna watu ataanza kuwaita ili awafundishe yale maisha ya maombi. Watumishi, tunapoona hawa wanafanya watumishi, kuna vitu wanavyofanya vya kimaisha ya kimaombi, ndivyo vinavyoleta hayo matokeo unayoyaona. Amina, watu wa Mungu. Ninakuombea katika jina la Yesu uwe mmoja wapo. Tumpigie Yesu makofi. Basi ninaomba tusimame. Basi naomba tusimame, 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 tusimame kwa dakika chache.